Come on, somebody, if you know he deserves all the praises, you can lift up your voice in a better way and just appreciate the name of the Lord. Appreciate the name of the Lord. He alone deserves our worship. He alone deserves our praises. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Bwana asifiwe. One of the things that maybe you need to understand as we sing that he deserves all the praise. The Bible says in the book of John 19:30, and when it was a time when Jesus was hanging on the cross and he declared that it is finished. Praise the living God. And when he declared that it is finished, it means, praise the Lord, he declared that it is finished, and bowing his head, he gave up his spirit. Bwana asifiwe. That means that the battle and the slavery that we had been subjected into, the Lord has already won the victory for us. Bwana asifiwe. Because I want us to pray in 1 minute and allow God to do something in our midst before we can get to hear the word of the Lord. Do we believe in a God that works miracles? Do we believe in a God that is able to do exceedingly abundantly above what we can think or even imagine? This God, when he declared that it is finished in the book of John 19:30, this is what this particular scripture means. That now, anytime you are invited into the kingdom by receiving Jesus as your personal savior, you become a citizen of the kingdom of God. And by becoming a citizen of the kingdom of God, the same way you are a citizen of our nation, Kenya, there are rights that you have as a citizen of the nation of Kenya. Bwana asifiwe up to there. Now, as a kingdom citizen, there are rights that you have as a citizen of the kingdom. One of the rights that you have is your healing in your body. So today, as we get to pray, if you are sick in your body, we are believing God that you shall leave this place healed. Praise the living God. Another right that you have as a child of God is a right of being in freedom. Praise the living God. The Bible says, he who the Son has set free is free indeed. Praise the living God. So if you are here and you are in any kind of a bondage, this particular morning is your morning of freedom in the name of Jesus Christ. The other right that we have as the children of God is the right of prosperity. Somebody say prosperity. The Bible says in the book of 2 Corinthians 9:8 that when, can you give us the book of 2 Corinthians 9:8? Ramra Sofra Rabi Zabia Kabera Zandaya. 2 Corinthians 9:8. And God is able to make all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Praise the living God. So our God has called us into the kingdom, and he desires that we be in a place of being prosperous. Bwana asifiwe. The other right that we have is the right to use the name of Jesus. Bwana asifiwe. When we say about using the name of Jesus, it is the place where we make demand to that particular name. We make demand to what that name is able to do. And that name has power in it. That's why Jesus tells us that use my name and anything you ask from me, I shall offer it unto you. Another right that we have is the right for peace.
So if you're here and you're not at peace, I pray that you will have peace in the name of Jesus Christ. Can we raise a prayer in the name of Jesus Christ? I have mentioned many things. I don't know what is ailing your life at this particular hour. Maybe it's all those things that you are not enjoying as a child of God. But this particular hour, as we raise up a prayer, as we raise our expectation unto the Lord, we are believing. Zamana mana sovina mena manaya, hamena mana somina mena menaya, hamaso via kabrandobe zapaya. The Bible says that there is nothing that is impossible with our God. So there is nothing that is impossible with God. In the book of Jeremiah 32 verses 26, the Bible says that I am the God of all flesh. Is there anything that is too hard with me? There is no impossibilities with our God. It is the God that we are calling upon. He is the God that is not a son of man to lie. He is the God that is not a man to change his mind. Whatever he promises, he must fulfill. Whatever he has said, he must bring it to pass. There are things that the Lord has said in our lives. There is a place that the Lord has brought us into in the name of Jesus. And this particular hour, we are announcing in Jesus' name, Lord, let your children, let your children enjoy the rights that they have in you in the name of Jesus Christ. Let doors open in this atmosphere. Let sicknesses be lifted up in this atmosphere. Let men that are not at peace come to a place of peace in this atmosphere. Let men that are in a place of hopelessness, let them receive hope in this atmosphere. Just hold it for me. Just allow me to tell you this. Allow me to tell you this. I was giving people an example and I was telling them that if you are a Kenyan citizen and you don't know your rights, for example, Pastor Eugene, when you are on the way going to your place and you don't know what your rights are on the road, a policeman can meet with you and he can harass you because you don't know what your rights are. And that is what the enemy has done to many Christians. Many Christians are in a place of harassment by the enemy just because we don't understand what our rights are in the kingdom. Praise the living God. And that's why we as kingdom citizens are not supposed to be defensive men. We are always supposed to be offensive. That every day we are claiming that which belongs to us. Every day we are in a place we are telling the devil, listen to me. The Bible says, by the stripes of Jesus Christ I am healed. The Bible says that the Lord blesses the work of my hands. And you contend for your freedom. Contend for that which belongs to you. In 1 minute, somebody contend in the name of Jesus. Contend for your freedom in Jesus' name. Contend. Let doors that have lingered to be open, be open now in the name of Jesus Christ. Let anything come maravora zabia kepaya andra sovra rabe rabia zopea anando zia katera zadaya. In the name of Jesus Christ, we announce the enemy will not harass our lives. In the name of Jesus Christ, every spirit that is harassing your life, this morning we announce that he lifts itself upon your life in Jesus' name. Let the enemy lift up His hands off your life in the name of Jesus. Let there be freedom in this atmosphere. Let there be freedom in the lives of the people of God. Let there be freedom. Let there be freedom. Let there be freedom in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. In Jesus' name. Come on, somebody put your hands together for the King of Kings. Appreciate the Lord in a better way. Now, while we are standing up, allow me to make some few announcements. Then we can invite the man of God to come and speak to us. Do we have visitors? This is the first time for you to worship with us. You have never worshipped with us in Life Church International Limuru. Just lift up your hands wherever you are. Church, we have visitors. Let's appreciate them. Amen. Just lift up your hand once again. The ushers are serving you with a card. Thank you, Jesus. I'll ask the visitors the card that you have been given. Please make sure you fill it as the ushers will direct you. Then after the service, the ushers will usher you to our visitors' parlor, and they can have a word with you. Bwana asifiwe. Now, our services during the week are still ongoing. That means we have the Bible study every day of the week from 8 to 9. That is the Moments of Hope. We also have our Tuesday altar of incense. We have Wednesday epignosis service. Thursday, we have our city service. That is the Gathering of Champions at the Apostolic House. Then on Friday, we have our altar of incense and the midnight hour. Praise the living God. Then, as I talk about the order of services this afternoon, somebody say this afternoon, we have a worship experience. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I believe you have loved the worship from our Tanzanian friends, haven't we? So they will be here, they will be leading us in worship, and we shall be praising the Lord together. And I believe we shall be blessed. Bwana asifiwe. So make sure that even as you leave, you come back. Them that are in the first service, make sure when you leave, you come back in the afternoon for the worship experience. Then we have some registrations that are ongoing. We have child dedication. If you have your child and you would want them to be dedicated, please make sure we have our registration desk just outside the church. Make sure you register for the child dedication. If you have not been baptized, make sure you register for you to get baptized. Then lastly, for the registrations, we are starting a discipleship class and we are doing registration. So if you are here and you've never attended any discipleship class and you would want to go through a discipleship class, outside the desk there, the registration desk there, just give out your name and make sure that you tell them that this is for discipleship. Bwana asifiwe. Because we want to make sure that all of us understand what salvation is. Some of the things that I was mentioning are things that are taught in a discipleship class. Praise the Lord. So all these things you will get to understand them in the discipleship class. Then all kings and priests ministry members are asked to stay behind after the service. I believe you know where you meet. That is outside the church there where the children get to play. Bwana asifiwe. Then Hadassah ladies also are also asked to meet after the service. Then we are also asked and encouraged, let's continue supporting the Love Basket Ministry. Is Mr. Kariuki here? Yes, that is Mr. Kariuki. If you have your cereals, if you have your clothes, whatever thing you would love to give, we are a church that partners with them that are not able and with them that are in lack. So if you have anything that you would want to give, just talk to Mr. Kariuki. Praise the living God. Are we ready to hear the word of the Lord?
Are we ready to hear the word of the Lord? Are we ready to hear the word of the Lord? This wonderful morning, we are blessed to have a visitor. Bwana asifiwe. We are privileged to have a visitor. His name is Bishop Dickson Mtalitinya. And one of the things that maybe for just a minute, allow me to say this. He is not just a pastor who is not learned. He is a pastor who has a degree in business management. He has a degree in pharmacy, and he has a master's in leadership and theology. He leads an institute by the name of Springs Institute and also the Fountain Radio Station in Tanzania. And he is also the founder and the lead pastor of MTBC. Hey! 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 Ni kama nishaenda Moshi. Bwana asifiwe. MTBC Moshi. Bwana asifiwe. He is the lead pastor of MTBC Moshi, and he is married to Elizabeth Mtalitinya, and they are blessed with 3 daughters and 1 son. And with the joy of the Lord for the first time in Life Church International Limuru, let us welcome Bishop Dickson.
Hallelujah. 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 Just worship the Lord. Open up your mouth and worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship our King. Worship our King. Just worship the Lord. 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 The Lord is here. His presence is here. Just worship him. Just worship him. Just worship him. Thank you, Father. Thank you, God. You are the only King. You are the only Savior, Lord. Lord, I bless your name and magnify your name because you're here again this morning. You are here to heal us, Lord. You're here to deliver us, Lord Jesus. Thank you because your power is ministering unto us right now. Lord, I bless your name and glorify your name because you are the only King. You are the only Savior, Lord Jesus. I bless you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. In Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Thank you so much. You may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you so much for inviting us and letting us be here. I would like to thank God for the opportunity that has been given unto us. We thank God for just inviting us to be here. And please, this service is watched all over the world, but also it is connected right now to our radio, Fountain Radio Tanzania. Yeah. And because of that, yesterday my son told me that, please, you need to minister in English. You are not doing fair for us. Why are you loving your Swahili here while we are in a foreign land? So I promised him that I'll be using English today. But again, as you know, that the service is again been listened by other listeners in Tanzania who does not know English. So please allow me to use both Swahili and English for this first service and second service. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. So I'll be mixing, eh?
Tachanganya.
Yeah, I'll be going here and there, but I hope you will also be going there.
Tuko sawa.
Swahili.
Tuko sawa.
Hallelujah. Thank you so much, praise and worship team.
Asante kikundi cha sifa na kuabudu.
Mungu awabariki sana.
Lord bless you.
Nimeshukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu ambao mmetupatia.
He's grateful for the opportunity of coming.
Na mshukuru sana kwa ajili ya Pastor T
He's grateful for Pastor T
na uongozi mzima wa Life Church.
and the leadership of Life Church.
Mungu awabariki sana.
God bless you all.
Ninyi mmekuwa zaidi ya ndugu kwetu,
You have become more than family.
na tunashukuru sana kwa mwaliko huu ambao mmetupatia.
He's grateful that for the invitation.
Tunawapenda sana na nashukuru Mungu kwamba mmeturuhusu kuja pamoja na timu ambayo nimekuja.
He loves you. He's grateful to God that you have allowed him to come with a team from Moshi.
Tumekuja kujenga katika mnachokifanya.
They have come to build on what we continue to build.
Najua mnafanya kazi njema sana.
He knows that we do a good work.
Uko vile ulivyo leo kwa sababu ya kile unachokula,
You are what you are today because of what you eat
na mko mahali sahihi kabisa hapa.
in this church.
Kwa hiyo endelea kukaa hapa
Continue staying in,
na endelea kula hapa.
continue eating.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua hatuna muda mrefu sana.
We don't have a long time.
Nataka niende moja kwa moja kwenye neno la Bwana.
It's going straight to the word.
Asante sana kwa kunitambulisha.
Thank you for introducing him.
Umefanya vizuri mpaka nikawa najiuliza ni mimi huyo.
You have done so well until he was asking, is it really me?
Ya, lakini nimeoa, mke wangu anawasalimu sana.
He is married. The wife sends greetings.
Nimeongea naye asubuhi ya leo
They have spoken this morning.
pamoja na watoto wangu wa kike.
Also the children.
Ya, lakini ninaye kijana wangu wa kiume hapa.
He's with his son here.
Huyu ndiye mwanamume pekee katika nyumba yetu.
He's the only man in that house.
So katika nyumba yetu tuko wanaume wawili tu.
There are two men in that house.
Yeye pamoja na mimi.
Bishop na pamoja na mwanao.
And this time alisema anaomba asafiri na mimi
He said he wanted to travel with the bishop.
kwa sababu yuko kwenye transition ya kwenda secondary school,
He's in the process of joining high school.
na aliniambia anataka kwenda kujifunza mambo ya kiume pamoja nami tukiwa safarini.
He said he wants to learn the things of men with Bishop.
So he decided to come with me so that he could be learning men's issues.
Akaamua aje na yeye asome mambo ya kiume,
So we have been talking men's issues.
kuongea mambo ya kiume.
That's why even when we arrived here,
Wakati ambapo tumefika hapa,
I also requested the leadership of the church to allow me to sleep with him in the same room,
pia akauliza kwamba tumruhusu alale na mwanawe,
because we wanted to talk men's issues.
maana kuna mambo ya kuongea.
Yeah, we are talking because this will be the first time that he is leaving home.
Maana hii ndio mara yake ya kwanza kutoka nyumbani.
For 4 years, he'll be in secondary school.
Kwa miaka 4 atakuwa chuo cha shule ya upili.
So as a parent, I need to prepare him well.
Kama mzazi lazima amtengeze vizuri.
So I've taken time to speak unto him.
Amechukua muda kuzungumza na yeye,
I've showed him that he is a grown-up now,
amemwonyesha kwamba yeye ameshakuwa tayari,
and he must take responsibility where he goes.
na maana lazima ajukumike popote aendapo.
I told him clearly, I don't need a grandson or granddaughter now.
Alimwambia kweli hahitaji mwana mjukuu sasa.
When the times come, I'll ask him to bring me a grandson, but not now.
Wakati ukifika atamuuliza amletee mjukuu, sio sasa.
So now it is studying.
Ni wakati wa kusoma.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I hope he has understood that
Kwamba anaona kwamba ameelewa hilo,
and he is ready to go.
ako tayari kwenda.
I've come with the team.
Amekuja pia na kikundi.
We have Pastor Aaron.
Anaitwa Pastor Aaron, anaitwa Victor, anaitwa Rehema, kwa Ben pale, yuko Solo,
We have Victor here. We have Rehema. We have Ben. We have Solomon. We have Good Luck.
yuko Good Luck John.
And John, yes. So this is the team that I've come with.
Hii ndio timu.
But I also have a man who makes sure that I'm well.
Bali pia amekuja na mtumishi wa Mungu ambaye anahakikisha kwamba mchungaji ako sawa.
He's a married man, yeah, with 3 children.
Ameoa, ako na watoto watatu.
Pastor Diogen Mwando is leading men's in our church,
Anaitwa Diogen Mwando. Yeye ndio mwenyekiti wa wanaume.
and he is the head of the protocol in our church.
Pia yeye ndiye amesimamia kikundi cha protocol.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Are we comfortable now?
Hallelujah. Tuko sawa sasa.
Can I go into the Word of God?
Aende kwa neno.
Today I would like to teach.
Anaenda kufunza.
I like to teach more than preaching.
Anapenda kufunza zaidi na kuliko kuhubiri.
So today I would like to teach on the subject titled,
Anapenda kufunza ambayo ameipa kichwa
Understanding the Heart of the Father.
kuelewa moyo wa Baba.
Understanding the heart of a father.
Kuelewa moyo wa baba.
We are living in a generation
Tunaishi katika kizazi,
and a community where fathers are not honored
jamii ambazo baba hawajaheshimika katika mambo ya kiroho na pia katika mambo ya biolojia ama tunapoishi ulimwenguni.
in the spiritual realm, but also in the physical realm. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I'm here to just remind you
Ako hapa tu akukumbushe
that you need to understand the heart of your father.
wewe unahitaji uelewe moyo wa baba yako.
It is good to have a father.
Ni vizuri kuwa na baba.
I know because you are here, you have come from somewhere.
Anajua kwa sababu uko hapa, umekuja kutoka sehemu fulani.
There is a father figure somewhere.
Kuna mtu ambaye anachukua ubaba, ndio maana uko hapa.
That's why you are here. So that we don't have a problem with that.
Hatuna shida na hilo.
The problem is the spiritual father.
Shida ni hili, baba wa kiroho.
So today I'll be talking about the spiritual father.
Leo atazungumzia baba wa kiroho,
Understanding the heart of a spiritual father.
kuelewa moyo wa baba zetu wa kiroho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You need to understand that in every place, in every nation, in every community, and in any ministry, our God does not give a vision
Inafaa uelewe katika sehemu zote, katika nchi zote, katika kila jamii na katika huduma yoyote, Mungu hapeani maono kwa watu ambao wako kwa jumla tu.
to a group of people. He does not give a vision to partners.
Hapeani maono kwa watu ambao wamejiunganisha pamoja.
He does not give vision to committees.
Hapeani maono kwa komiti.
He does not give vision to board.
Hapeani maono na kwa bodi.
God is looking for a man.
Mungu anamtafuta mtu
He gives a vision
ambaye atampa maono.
to a visionary man.
Anampa mtu maono ambaye ana maono.
He selects a man, he appoints a man, and he gives the vision
Anachagua mtu, anaweka mtu na anampa maono.
that man.
Anampa huyo mtu maono.
So God he's not just there to throw vision.
Mungu hayuko pale kurusharusha maono.
He find a or look for a man.
Anatafuta mtu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you are here and you think that this vision is for all of us,
Kama uko hapa na kama unadhani hii maono ni ya kila mtu, hauko sawa, hauko sahihi.
you are wrong. Because God looked for a man and he gives that man a vision.
Mungu akamtafuta mtu, akampa mtu maono yale.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the man that God gives vision,
Huyu mtu ambaye Mungu anampa maono
sometimes he might not be looking to the vision according to the vision that God has given him.
anaweza kosa kukaa kama maono ambayo amepewa na Mungu.
He might not be educated as you wish he could.
Anaweza kosa kuwa wa elimu sana jinsi unavyopenda.
Unaweza ukawa unafikiria kwamba unataka awe na fedha kama ambazo ungetaka awe nazo.
You may think that you need he has to have money the way you want him to.
Lakini hizo sio sifa ambazo Mungu anazitumia kuchagua mtu.
But that is not the praises the Lord chooses to give a man.
Anaweza akawa na umri mdogo kuliko wewe.
He may be younger than you.
Anaweza au akawa na umri mkubwa kukuzidi.
He may be older than you.
Lakini cha kuelewa ni kwamba we can be age mate
The thing that you must understand is, unaweza kuwa wa umri sawa, lakini neema haitoshani.
but not grace mate. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We differ in grace.
Tunakuwa viwango tofauti kwenye neema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We differ in ranks.
Kunakuwa na viwango tofauti.
So if you are here, you need to make sure that you understand
Kama uko hapa, unafaa uelewe kabisa
the vision that God has given the man of this house.
maono ambayo yamepeanwa kwa mtumishi wa Mungu kwa nyumba hii.
And I thank God.
Na nashukuru Mungu ameona hapa wachungaji, ameona watu ambao wanasaidia.
I have seen here a lot of pastors. I've seen here a lot of subordinates. I'm here to encourage you that you are doing a great job.
Ako hapa kuwatia moyo. Mnafanya kazi nzuri.
For almost 20 years, I've been living as an assistant.
Kwa miaka 20 amekuwa kama mchungaji wa kusaidia.
I never thought that one day I'll be the senior pastor.
Hakudhani siku moja atakuwa mchungaji wa kuongoza.
Kwa sababu kila wakati nilikuwa nina function vizuri kabisa kama msaidizi.
Every time he functioned so well as an associate.
Ulipokuwa unanipatia kitu cha kufanya,
When you could give him something to do,
nilikifanya kwa moyo wangu wote.
he did with all his heart.
Na sikuwa na mawazo ya kuhama au kuondoka mahali Mungu aliponiweka.
He never thought of leaving or beginning something.
Na sikuwahi kudhani ya kwamba siku moja nitachunga kanisa.
He never thought that he could be able to be a lead pastor somewhere.
Hata wakati ulipofika wa Mungu kuniambia niwe mchungaji kiongozi,
Even when the time came for him to be a pastor now, it was very difficult.
ilikuwa vita kubwa sana. Sikuwa ninataka.
He never wanted.
Hata leo ukinipa opportunity ya kuwa msaidizi,
Even today, if you give him an opportunity to help,
nitafurahi zaidi kuliko kuwa kiongozi.
he will be happy than becoming the lead pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua kuna watu wanashangaa,
There are many people who are wondering.
lakini hivyo ndivyo nilivyo.
That is how he is.
Natamani kutumika sana.
He loves to be used of God.
Sipendi hizi protocol wanazoniwekea.
He doesn't love the protocols we give.
Ningependa nije hapa ni seti microphone,
He loves to just do sound,
nibebe speaker, niwepo kwenye keyboard.
carry speakers, I play a little bit of keyboard.
Sasa hawa watu siku hizi
Nowadays, these guys,
wananinyima raha.
they refuse him the opportunity.
Wananinyima raha. Kwa sababu mimi unaweza ukaniwekea all the protocols,
Because you can give him all the protocol.
alafu ukakuta nimeviolate all the protocols.
He can violate all of them.
Please usiwe offended.
Don't get mad.
Usije ukanikuta nimekaa katikati ya washirika kama kule
Don't find him seated somewhere over there.
na ukajiuliza huyu mchungaji yukoje.
And then you begin to ask yourself, what is wrong with Bishop?
Hivyo ndivyo nilivyo.
That is how he is.
Lakini pamoja na kwamba niko hivyo,
Even as he carries himself around like that, the grace upon him,
neema nilionayo ni kubwa kuliko wale walioibeba.
it is bigger than those who are carrying.
Twaweza kuwa na umri sawa,
The age may be the same.
tunaweza tukawa na elimu sawa,
The education may be the same.
tunaweza tukawa tunafanya mambo kwa usawasawa,
We can do things on the same level,
lakini tunatofautiana neema.
but there is a difference in grace.
Lazima ujue kwamba Mungu huwa ndio anampa maono mtu.
You have to know that it is the Lord that gives a person vision.
Kwa hiyo kama uko mahali hapa kama msaidizi,
If you are here as an associate,
wait until God tells you to leave.
subiri hadi Mungu akuambie uondoke.
Don't just run.
Usikimbie tu.
Because sasa hivi tuna watu wengi makanisani wanakimbia.
There are many people in church who are running.
Wanafikiria wameitwa.
They think they have been called.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini wamesikia tu just an echo.
They have heard something that is causing them to run.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wait mpaka Mungu akwambie uondoke.
Ngoja until the Lord says leave.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kama uko hapa na umepandwa hapa
And if you are here and you are planted here
kumsaidia mchungaji wa hapa,
to help the pastor here,
kumsaidia baba yako wa hapa,
to help your father here,
usijaribu ku implement your vision.
do not implement your own vision.
Praise the Lord. Because sometimes the subordinates forget
Wakati mwingine wasaidizi wanasahau
that they are just here to make the vision go,
kwamba wako hapa kusaidia maono ya mchungaji yasonge, sio vision yako.
not your vision. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm a father, both spiritually and physically.
Yeye ni baba kiroho na pia hapa ulimwenguni.
So what I speak, I speak with authority.
Kile anasema, anasema na mamlaka.
As I talk now, I lead more than 10 churches.
Anapozungumza sasa, anaongoza kanisa zaidi ya 10.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
All these pastors are the pastors that I've groomed
Wachungaji hawa wote ni wachungaji ambao yeye amewafunza,
and I've just sent them.
akawafunza, akawatuma.
So when I talk unto you,
Wakati anaposema na wewe, asemi tu.
I'm not just talking. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are here, don't implement your own vision.
Ukiwa hapa usifanye maono yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because two vision
Maana maono mawili tofauti
cannot exist in the same place.
hayawezi yakakaa kwa mazingira moja.
When you have two vision,
Ukiwa na maono tofauti mbili, watu wanajua
people know the word two, neno, it is the word die.
neno mbili ni neno die.
D-I.
D-I.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Hallelujah. Niliwaambia watu pale mjini,
He said in the city,
Kiingereza changu ni kibaya sana
his English is not so good,
na Kiswahili changu ni cha haraka sana, lakini wanafanya vizuri sana.
but his Swahili is good. Amen. Amen. Amen.
So the word two, it is the word die.
Neno mbili alivyosema ni die.
So when you take die, D-I,
Unapochukua da na I,
and in front of D-I add the word vision,
unaongeza maono,
You get the word division.
Unapata neno la kugawanya ama kutawanya.
So where there is two vision
Mahali ambapo kuna maono mawili kung'ang'ania sehemu ile moja, basi kutawanyika ni lazima.
trying to compete each other, division is a must. That's why we cannot allow
Ndiposa huwezi ukaruhusu maono mawili yakae sehemu moja.
two vision to exist in the same place. If you are here and God has planted you here, you need to understand that you are just here
Kama uko hapa na kama Mungu amekupanda hapa, unafaa uelewe uko hapa kama msaidizi, mtu ambaye anasaidia kuhakikisha kwamba maono haya yanaenda mbele.
as a helper, just a subordinate, to make sure that this vision goes further. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are under a man of God, you operate under the grace of that man.
Ukiwa chini ya mtumishi wa Mungu, unakaa chini ya neema ya mtu wa Mungu, sio neema yako.
It is not your grace. Sometimes people forget when they are under a certain grace, things happen.
Wakati mwingine wanasahau wengi. Ukiwa chini ya neema fulani, mambo yanasonga.
They can lay their hand on two people.
Wanaweza ekelea watu mikono, watu wanaweza wakapona.
People can be healed. They can perform different miracles.
Unaweza fanya miujiza tofauti.
A certain grace can be opening up onto their way.
Neema fulani inaweza kuwa inafunguka tu.
And they could think that it is because of me.
Wanaweza wakadhani ni kwa sababu yao, lakini wanasahau kwamba ni neema ambayo wameketi chini.
But they forget that it is the grace that they are under. I'm here to encourage you today that to continue to stay under that grace.
Na hapa kutia moyo leo, endelea kukaa chini ya hii neema,
Because whatever is happening unto you, it is because of that grace.
maana kile kinafanyika kwako ni kwa sababu ya neema.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are under a leadership of a certain leader,
Ukiwa chini ya kiongozi,
you operate under the grace of that leader.
unakaa chini ama kufanya kazi kwa ile neema.
And for you to continue to operate in that grace,
Ndiposa uendelee katika ile neema, lazima utii, kama utiifu ndio kifunguo.
obedience is the key. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are under a leadership, you must be obedient.
Ukiwa chini ya uongozi, lazima uwe mtiifu.
He might be younger than you,
Anaweza kuwa mchanga kukuliko, anaweza kuwa na elimu ya chini, labda una pesa kumliko, yeye ndio kiongozi wako.
less educated than you, having less finances than you, but he is your leader. For you to continue to enjoy the grace that is above him,
Ndiposa uendelee kutumia katika ile neema ambayo iko juu yake,
you need to continue to be obedient.
lazima uendelee katika utiifu.
Obedience is doing something without questioning.
Utiifu ni kufanya mambo bila kuuliza.
That is obedience.
Hiyo ndio utiifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I've never been in the army.
Hajawahi kuwa kwenye army,
Praise the Lord. I've never been in the police.
hajawahi kuwa kwenye polisi.
But those who are in the army,
Wale ambao wako kwenye jeshi wanasema kiongozi wako
they tell us, when you are a leader, when he tells you go and switch on the car so that you can go.
akisema zima gari tunaondoka,
Switch on the car so that you go.
washa gari tunaondoka,
So even if it does not have fuel,
hata kama haina mafuta.
you don't tell your leader that there is no fuel.
Haumwambii kiongozi haina mafuta.
You go to the car, you put a switch, you switch on.
Unaenda kwa gari, unaenda unawasha, unawasha kabisa.
The car starts to do.
Gari lazima iwake, lazima ikae kama inataka kuwaka.
And the leader asks you, what is wrong?
Kiongozi akikuuliza shida ni nini, unasema hakuna mafuta.
You say there is no fuel. Praise the Lord. You don't start by saying there is no fuel.
Hauanzi na kusema haina mafuta, unawasha gari kwanza.
You do what you have been commanded. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Then you tell them that there is no fuel.
Ndiposa anaona kwamba hakuna mafuta.
Obedience is doing what you are commanded to do
Utiifu ni kufanya kile ulichoamrishwa kufanya bila kuuliza maswali.
without questioning. That is theocracy. That is dictatorship kind.
Kufanya kile unachoamrishwa kufanya.
Hallelujah. There is only one chain of command.
Kuna njia moja ya kupeana maelekezo.
You don't try to bring in your command.
Hauhitaji kuleta mambo yako ndani.
I'm a pastor leading a church of whom 90% of them is young people.
Yeye ni mchungaji, anaongoza kanisa. Wengi, 90% ni vijana.
This is very difficult for them to understand.
Hii ni ngumu sana kwao kuelewa,
Because the generation that we have today,
maana kizazi tulichonacho leo, umwambie ruka,
if you tell them jump, they'll ask you how high it is.
anakuuliza urefu wake kiasi gani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You jump.
Unaruka.
Praise the Lord. You don't start asking.
Ufai kuuliza.
Because it is not you, but it is the grace that that man carries
Sio wewe, ni neema ambayo ipo juu ya ule mtu ambayo itakusaidia.
that will protect you. We have a generation today with many questions.
Tuna kizazi leo ambao wana maswali mengi.
We have a generation today with a lot of fact.
Tuna kizazi leo wanatafuta facts nyingi.
They want to have fact
Wanataka kwanza wapewe maelezo ni nini ambayo tunafanya kwanza.
of the things that we are doing. If you want to see God at this church, there must be one chain of command.
Kama unataka umuone Mungu katika hili kanisa, lazima kuwe na njia moja ya maelekezo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you continue obeying the man that God has placed here,
Unapoendelea kutii yule mtu ambaye Mungu amemweka pale, neema hiyo itatubujijika kwako.
the grace will flow onto your life. I'm not saying this because Pastor T has told me to speak to you.
Asemi hivi maana mchungaji T amemwambia aseme.
I speak this because God has told me to speak.
Anasema hivyo maana Mungu amemwambia aseme.
If you go in my YouTube page,
Ukienda katika YouTube page yake,
these are the messages that I preach.
ni mahubiri ambayo anahubiri.
I don't care how educated you are.
Hajalishi wewe una elimu kiasi gani,
I don't care the amount of money that you have.
haijalishi pesa ulionayo,
As long as God has blessed you here, you must obey the man of the house.
lakini kama Mungu amekuweka, lazima utii katika neema ile.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can be age mate, but not a grace mate.
Tunaweza kuwa wenye umri sawa, lakini hatutoshani kwa neema.
Your pastor deserve honor.
Mchungaji wetu hapa anahitaji kuheshimika.
There are things pastors do
Kuna vitu wachungaji wanafanya wewe huwezi ukafanya.
of which you cannot do. Should I tell you?
Akwambie, akupee mifano miwili.
Let me give you two examples. You find two young men,
Unapata watu wawili vijana,
a female and a male.
wa kike na wa kiume,
A few minutes, you bring them on the hapa madhabahuni.
dakika chache tu, you bring them to the altar.
And you unawafungisha ndoa.
You bring them together in a holy matrimony.
Dakika chache zilizopita,
A few minutes ago,
kama wangelifanya uzinzi, wangekutana kimwili,
if they could have been together,
wangeitwa uzinzi,
they could have been called prostitutes.
wangeitwa uasherati.
They could have been called that they were fornicating.
5 minutes later,
5 minutes baadaye,
you bring them hapa madhabahuni.
you bring them here,
Pastor anasema kuanzia leo
and the pastor says from today, they are male and they are husband and wife.
huyu ni mke na mme. Wakienda hapo ofisini kwa pastor na wakashiriki tendo la ndoa.
If they go to the pastor's office, if they do if they engage in sex, yes, yes,
Yes, just speak sex.
amen.
If they do sex,
If they wakiingiliana katika ndoa, wakijamiana,
yeah, asante.
Amen.
It is no longer a sin.
Sio dhambi tena.
Who has caused that?
Nani amefanya hilo?
Just a man, a pastor.
Mtu, mchungaji.
Because of that, we need to honor them.
Kwa sababu ya hilo lazima waheshimike.
Number two, if a man dies today,
Ya pili, kama mtu atakufa sasa,
try to go and ukamfukie.
go try and bury them.
Utaona.
You will see.
You will see the police.
Utakutana na watu wa Tigoni.
Watakuja na kukuuliza unafanya nini?
They will ask you, what are you doing?
Unasema nazika mtu.
You are burying someone.
Wanauliza, where is your permission?
Utaulizwa basi nani kakupa nafasi?
Lakini wakimkuta pastor
If you find a pastor burying someone, they also humble themselves.
anazika, na wao wananyenyekea, wanapiga magoti, because he is a pastor, he is a man of God.
They kneel on, they will kneel down. Maana ni mchungaji, yeye ni mtumishi wa Mungu.
There are things you cannot do.
Kuna mambo wewe hauwezi ukafanya,
There is only a grace that can do.
neema tu ndio inaweza ikafanya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
No matter the level of your understanding,
Haijalishi kuelewa kwako,
no matter your level of education, no matter your level of finances, no matter your level of prosperity, your pastor is your father.
haijalishi kiwango chako cha elimu, haijalishi kiwango chako cha fedha, haijalishi umeinuka kiwango kipi, mchungaji wako ni baba yako.
You must understand the heart of your father.
Lazima uelewe moyo wa baba yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Your father requires respect.
Yeye anahitaji kuheshimika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Fatherhood, it is not a matter of age.
Ubaba
Jambo la umri.
sio jambo, yes, la umri.
Fatherhood, it is not a matter of title.
Ubaba sio kwamba ni zile title mtu alizonazo.
Fatherhood, it is a position that God gives.
Ubaba ni sehemu ambayo Mungu anapeana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. It is the Lord that chooses.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anachagua.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
In the kingdom of God,
Katika ufalme wa Mungu, ufalme huu
the kingdom, it has been established on God the Father.
imethibitishwa katika Baba.
Au umejengwa katika msingi wa Baba.
It has been built on the foundation of the Father.
So it is God the Father
Basi yeye ndio baba yetu
who is the head of this kingdom.
ambaye anaongoza ufalme huu.
And it is him who extend the title unto other men.
Maana ni yeye amenyosha title zile kwa watu wengine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the book of 1 Corinthians chapter number 4,
Wakorinto wa kwanza 4.
verse number 15. 1 Corinthians 4 verse 15. The Bible says, for you can have 10,000 instructors. You can interpret. Pastor, just interpret what I speak. You can have 10,000 instructors.
Unaweza kuwa na waelekezi wengi.
You can have many teachers.
Unaweza kuwa na walimu wengi.
You can have many people who gives you knowledge.
Au unaweza kuwa na watu wengi ambao wanakupa maelekezo.
You can be feeding to 1,000 people.
Unaweza kuwa unazungumzia watu wengi sana.
But there are those who are few,
Kuna wale wachache
of whom God has called them to be fathers.
Mungu amewaita wakuwe baba.
For though you have 10,000 instructors,
Hata kama una waelekezi wengi,
but you don't have many fathers.
hauna baba wengi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This means there are many teachers in Christ.
Inamaanisha kuna wengi ambao ni walimu katika Kristo.
Nowadays, we have a lot of them who are listening them in the YouTube channels.
Siku hizi wako wengi kwenye mtandao, kwenye YouTube.
Nowadays, there are some of those who are watching them on our television.
Leo hivi wanawatazama kwenye runinga ziko nyingi.
We have a lot of them who are write a lot.
Wako wengi kila mahali.
Write journals, write books.
Wanaandika kwenye mtandao, wanaandika vitabu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
They are just instructors.
Wale ni waelekezi tu.
They are just teachers.
Wale ni walimu tu.
But God has decided to bring you under this grace.
Mungu amefanya ukue chini ya neema hii,
This Father.
ukue katika ubaba.
Not every pastor,
Sio kila mchungaji, sio kila mwalimu
not every teacher can qualify to be a father.
ambaye atakuwa baba.
May the Lord God open up your eyes and you start seeing and discover those fathers God who is bringing into your life.
Kwamba Mungu afungue macho yako ndiposa uweze kujua na kuona wale Mungu analeta kwenye sehemu yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Fathers are few.
Baba ni wachache.
I say fathers are few.
Hawa baba ni wachache.
When I was looking the definition of the term father,
Alipokuwa anatafuta maana ya baba,
I got the following meanings.
alipata maana hizi zinafuata.
A father is the one who puts foundation.
Baba ni ambaye anaweka msingi.
A father is someone who sustains you.
Huyu ni yule ambaye anahakikisha unaendelea.
A father is the one who gives you life.
Anakupa uzima.
He is the source of life.
Yeye ndiyo mahali pake panatoka uzima.
He is the initiator of things
Yeye ndiye mwanzilishi wa vitu katika maisha yako.
in your life. A father is a person, is a man who finds you at the crossroad of your life
Baba ni mtu, ni mwanamtu anakupata kwenye njia panda za maisha, anaanza kukupatia mwelekeo.
and he starts giving you directions. If you find such a man, cling on that man, hold on that man, stay with that man, trust that man, believe that man.
Ukipata mtu kama yule, mshikilie, usimwachilie. Mshikilie, usimwachilie. Kaa na ule mtu. Amwamini ule mtu. Amini huyo mtu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because they are just a few.
Maana ni wachache mno.
We have a lot of teachers.
Tuko na walimu wengi, tuko na waelekezi wengi, lakini hatuna wababa wengi.
We have a lot of instructors, but we don't have many fathers. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Your spiritual father is a man who has authority over your life.
Baba yako wa kiroho ni mtu ambaye ana mamlaka juu ya maisha yako.
Don't stay in this life. Don't stay in this life without having a man who has authority over you.
Usikae katika haya maisha bila kuwa na mtu ambaye ana mamlaka juu yako.
There must be a man who, when you come unto him, you say, Pastor, I have a testimony.
Lazima kuwe na mtu ambaye ukija kwake wasema, mchungaji, niko na ushuhuda,
Can you give me opportunity at the church?
nipatie nafasi kanisani, nataka kutoa ushuhuda.
I want to give a testimony. You stand here. You say, praise God, church.
Unasimama hapa unasema, Bwana Yesu asifiwe, Mungu amenibariki na gari, gari jipya kabisa.
God has blessed me with a car. Brand new car. Oh, the people at the church,
Watu na kanisa wanapiga makofi sana.
they clap hands. Then when you step down, your father calls you.
Unaposimama chini, babako anakuita, anakuuliza, niambie biashara gani ulifanya nini,
He asks you, tell me which business, what you did, you managed to get these finances
ulipata pesa ngapi
to buy this car.
kupata ile gari, niambie.
Tell me. He is a man who can question you.
Ni mtu ambaye atakuuliza maswali.
He sees the way you live with your wife.
Anaona njia unaishi na mke wako,
He say, Pastor Rashid, I have seen the way you treat your wife.
anaona mchungaji Rasi, nimeona jinsi unakaa na mke wako, sio njia ya kwenda hii.
This is not the way the man treats their wife. And you say, yes, sir.
Nasema ndio mchungaji.
You go and change without questioning.
Unaenda unabadilisha bila kuuliza maswali.
If you don't understand, you say, Pastor, Father, can I have an appointment with you?
Kama uelewi, unaambia mchungaji, baba, ninaweza pata nafasi na wewe ndiposa unifunze jinsi ya kuishi na mke wangu.
So you teach me how to relate with my wife. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you have that man?
Wewe je, una huyo mtu?
Do you have that man?
Una huyo mtu kwa maisha yako?
If you have that man, cling on that man.
Kama una huyo mtu, shikilia huyo mtu, shikilia huyo mtu.
Take hold of that man. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu.
Praise Jesus. Praise Jesus. Who is your father?
Ni nani huyo baba yako?
We are entering into an era
Tunaingia katika nyakati
where people will never care how anointed you are.
watu hawatajali una upako kiasi gani, watu hawatajali
People will never care how much money you have in the bank.
pesa ngapi ulionayo, hawatajali kabisa
People will never care what type of a car you are driving.
gari ambalo unaliendesha.
They will care much to the people that you are relating to.
Watauliza tu watu ambao unahusiana nao, baba yako wewe ni nani?
Who is your father? Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that when you do a mistake, we can have a person of whom could be responsible.
Ndiposa unapofanya makosa tunakuwa na mtu ambaye anaweza akajukumika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Who is your father?
Baba yako ni nani?
Turn to your neighbor, ask who is your father.
Ulize jirani, baba yako ni nani?
Ask them who is your father.
Baba yako ni nani?
Oh, you are just, I'm just coming in this church just to visit.
Ninakuja kuja tu kanisani na kutembea tembea.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm here. I'm bringing many greetings
Naleta salamu salamu kanisa lile na lile, nilikuwa huko na huko, wanatuma salamu nyingi tu.
from Church ABC. I was there last Sunday. They are sending many greetings. And the other Sunday, I was on another church, CCC Ministry.
Na hiyo Sunday nyingine nilikuwa lile lingine. Hiyo si ministry.
They are also greeting you. We are not here to receive your greetings.
Wanawatuma na salamu pia. Hatuko hapa kupokea salamu zako.
We want to know who is the man, the person who has the authority and command over your life.
Tunataka kujua nani huyo mtu, nani huyo ana mamlaka juu yako.
Let me talk to the musician.
Wacha zungumzie wanamuziki.
Many musicians, you don't go further
Wanamuziki wengi hawasongi sana,
because you are like grasshoppers.
maana nyinyi ni sawa na nzige, mnaruka hapa na pale.
You are just jump hoppers. You are here today because you are paid more.
Uko hapa leo maana unalipwa ka kitu.
If comes another man who pays more than what you are paid here, you leave.
Inakuja mtu mwingine analipa ka kitu kazuri zaidi, unatoka unaenda.
That is not a ministry.
Hiyo si huduma, hiyo ni biashara.
That is a business. And I'm here to tell you, stop that.
Anakuja kukuambia acha kabisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You stay under your father until your father says, it is time for you to go.
Unakaa chini ya baba. Wakati baba anasema ni wakati wako wa kuondoka,
Let me speak to the ministers,
wacha azungumzie wahuduma wale ambao wanaweza wakahubiri.
the people who could preach. You preach with anointing.
Unahubiri na upako, unahubiri na neema,
You preach with grace. You preach until the whole church stand.
unahubiri kanisa linasimama,
They say hallelujah.
Huyo
From the beginning of the message
kuanzia mwanzo hadi mwisho, hadi mwisho wa ujumbe,
until the end of the message, none of a person sits down because the message is too hot.
hakuna mtu anaketi chini. Ni vile umehubiri, unaombea wagonjwa, miujiza inapana.
You pray for the sick, miracles happen. You go to the hospitals, you just lay your hand on the people and the people are healed.
Unaenda hospitali, unaweka mikono, wanatoka watu, wanapona pona.
Then the next day, you say, I think
Siku inayofuata unasema nadhani
I'm more anointed than Pastor T.
nimepakwa kuliko Apostle T.
And now it is the time to go and open a church.
Ni wakati wa kufungua kanisa.
I tell you, we don't open a church because we can heal people.
Kweli hatufungui kanisa kwa sababu tunaponya watu.
We don't open a church because we can preach an enthusiastic message.
Hatufungui kanisa maana tunaweza hubiri ujumbe wa kusisimua.
I'm here to tell you, you can have a soft message.
Kwa hapa kusema unaweza kuwa ujumbe mzuri tu,
You can just be a man with just little words.
unaweza kuwa na maneno machache,
But because your time has come,
lakini kwa sababu muda wako umefika, unaweza ukatumwa nje.
you can be sent out. Stay where you are until your father says, now it is your time.
Kaa chini mahali ulipo hadi babako aseme ni wakati wako wa kwenda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I always tell pastors, fathers, you must test your children.
Anaambia wachungaji wa baba, lazima uwajaribu wanao.
Sometimes you tell them, next Wednesday you will be preaching.
Maana wakati mwingine unawaambia Jumatano inayokuja unahubiri.
They go and prepare.
Wanajiandaa vizuri, wanafunga, wanaomba, wanaandika ujumbe mzuri, wanakuja saa 10 jioni,
They fast. They prepare for the message. They come at 4 to preach their messages.
wanakuja kwa kukuja na ujumbe kuhubiri, maana wakati wa kuhubiri umefika.
Because they are preaching time. Their preaching time, it is at 5 p.m.
Wakati wako wa kuhubiri ni 11 jioni.
So it's at 4:45,
Amekuja lisali moja mapema.
you come into the church.
Wewe 15 minutes zikikaribia unaingia, unachukua kipaza sauti, unahubiri,
You take the microphone and you preach 1 hour. And you see the response of your son.
na unaona jinsi ambavyo wanafanya.
If they stay and write notes
Wakiketi waandike,
and say, amen,
aseme amina kubwa, waitikie amina kubwa, ninapokea.
amen, I receive. Then you know they have qualified.
Basi unajua wamehitimu, wako tayari kutumwa.
They are ready to be sent. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you go to the crusade,
Unapoenda kwa mkutano wa nje,
the stadium is fully packed.
stadium imejaa watu.
And your subordinate is Pastor Rush.
Associate ni mimi.
Then you call Pastor Rush.
Unaita mchungaji Ras, kuja.
Please come.
Kuja.
Help me to carry this speaker and put it here.
Nisaidie kubeba speaker na niwekee hapa.
And you see how he responds.
Unaona jinsi ambavyo anakaa, kwamba unaweza ukajua kama amehitimu.
Then you know that he has qualified. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You must test your son
Lazima wajaribu wanao,
to discover if they are ready to be sent.
kwamba ujue kama wako tayari
Because what is waiting them there
kile ambacho kinawangojea.
haina huruma nao.
It does not have mercy.
Kwa hiyo wanahitaji kuandaliwa vya kutosha.
They have to be made to be.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani, ulize babako je ni nani?
Who is your father? Ask them, who is your father?
Ulize babako ni nani?
Ask again, who is your father?
Ulize babako ni nani?
Say again, who is your father?
Babako ni nani?
Fathers. Fathers are sent by God.
Wababa wanatumwa na Mungu.
Fathers comes to initiate things in your life.
Wababa wanakuja kuanzisha mambo kwa maisha.
Fathers, they find you at the crossroad of your life
Hawa baba wanakupata kwenye njia panda za maisha,
and gives a way out.
wanakupa njia ambayo utakayoenda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me finish by giving you 6 principles
Acha amalize kukupatia kanuni 6
which you need to follow
ambazo unahitaji ufuate ukiwa chini ya baba yako.
when you are under your father. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Turn your Bible in the book of Numbers. Let me give you 6 principles
Kupatie kanuni 6
which will make you successful under the leadership of your father.
ambazo zitakufanya ufanikiwe chini ya uongozi wa baba yako.
Numbers 16, Numbers 11, sorry, verse number 16 through 17.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Then the Lord said to Moses,
nikusanyie watu 70
gather me 70 men,
miongoni mwa wazee wa Israel ambao wewe wawajua, kwa kuwa ndio maakida, ndio wazee ndani ya watu hawa, ukawalete katika hema ya kukutania,
elders of Israel, whom you know to be elders of the people. And then you bring them to the tabernacle of meeting so that they can stand with you there.
wasimame pamoja nawe huko, nami nitashuka niseme nawe,
And then I will come down and talk.
nami nitatwaa sehemu ya roho yako
Then I will take of the spirit that is upon you, and I will put the same upon them.
na kuweka juu yao, ili wachukue mzigo
And they shall bear the burden with you.
pamoja nawe. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Principle number 1, which will help you to become successful
Kanuni ya kwanza ambayo itakusaidia ufanikiwe
under the leadership of a pastor,
chini ya uongozi wa baba yako,
under the leadership of the man, the father that God has given you.
chini ya uongozi ambayo Mungu amekupa, na hii ni nzuri sana.
And this is very key. You must be known to your father.
Lazima uwe unajulikana kwa baba yako.
Turn to your neighbor.
Muulize jirani,
Ask if your father knows you.
muulize kwamba je, ule ulisema ni baba yako anakujua?
Not by your color.
Sio jinsi unavyokaa nje.
Not by the color of your shirt. Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
There is that woman,
Kuna ule mama fulani anakaa mweusi mweusi, anakaa pale pale, nguo fulani tu.
a blackish one. He used to sit at that corner and he with a certain dress. Don't allow that
Usiruhusu hilo
to your life.
kwa maisha yako.
Your pastor must know your name, where you are living, what you do.
Mchungaji wako lazima ajue jina lako, mahali unaishi, kile unafanya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Don't just sit in the church.
Usikae kanisani, unakuja unaenda
You come in and you go out without relating to any man.
bila kuhusiana na mtu yeyote.
Say, I wait until he calls me.
Na ngoja hadi wakati ataniita.
Look for opportunity to be known.
Tafuta nafasi ujulikane.
Jipendekeze. You come and ask,
Unakuja unauliza,
when pastor is here at the office?
ni wakati gani mchungaji yako ofisini?
They say Wednesday.
Wanasema Jumatano.
At what time?
Wakati gani?
8.
Saa 2.
You come 7:30.
Unakuja saa 1:30.
You sit inside the office.
Unakaa pale.
Pastor anapoingia, you say, I want to see this man of God.
When he comes in, napenda nione huyu mtumishi wa Mungu.
What do you have as an agenda?
Ni nini hiyo ambayo lazima umuone?
I just want to greet him.
Nataka kumsalimia tu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Then you go into the man of God.
Unaenda kwa ofisi ya mchungaji.
You say, Pastor, I'm a new member here.
Mchungaji, mimi ni mshirika mgeni hapa.
My name is so and so.
Jina langu ni hivyo na hivyo.
I live somewhere.
Ninaishi mahali fulani.
I work somewhere.
Nafanya kazi sehemu fulani.
I'm married, not married.
Nimeoa, sijaoa,
I'm not married. I'm not married.
sijaolewa.
But I have a child.
Ni mimi ni mwana.
I have a child.
Niko na mtoto.
Yes, you speak openly
Sijaolewa na niko na mtoto.
until your father, he says, who is this man?
Hadi babako anasema huyu ni nani?
Praise the Lord. You meet next day.
Unapatana naye siku nyingine.
You say, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You say, again, what is your name?
Jina lako lilikuwa gani?
You know, he has not understood.
Hajaelewa.
Next day, you align.
Wakati mwingine tena unapiga laini tena.
This time with offering.
Wakati huu unakuja na sadaka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to see this man.
Sasa muone mchungaji.
Say, Pastor, I have come.
Nimekuja.
You remember last time I came?
Wakati mwingine ambao amekuja.
My name is so and so.
Jina langu ni hili na hili.
I was working there.
Nilikuwa nafanya kazi pale.
God blessed me.
Mungu akanibariki.
Pastor, this is some of what I've brought you.
Ndio hii kati ya kile ambacho nimeleta.
I tell you, he'll ask you, what again your name?
Jina lako tena ni wakati mwingine atakuwa anasema dada fulani, atakuita kwa jina lako.
Next time, he wants to speak sister so and so. He'll be calling you by your name. Make sure if you stay here, your father knows your name.
Hakikisha ukikaa hapa baba yako ajue jina lako, anajua unaishi wapi.
He knows where you live. Take time to invite your pastor
Chukua muda kumwalika mchungaji wako mahali pako unapoishi.
at your home. Prepare a nice meal.
Tengeneza chakula kizuri.
They are blessings.
Ataziachilia kutoka kwa madhabahu.
There are blessings.
Kuna baraka
Your pastor will only release them after he has eaten a good meal
ataziachilia tu akikula chakula kizuri, ameshiba nyumbani kwako,
at your home. Praise the Lord. Where you buy him a nice trouser.
mahali unanunua nguo nzuri,
And he says, this is something new.
anaona hii kitu ni kitu kipya hiki, fashion mpya nzuri,
A new fashion. Then your pastor can release the blessings
baba anaachilia baraka fulani
of which ambazo asingewahi kuziachilia hata madhabahuni.
that could never be released from the altar.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Na Yesu asifiwe.
Don't just stay there and warm our chairs.
Usikae tu pale na uweke kiti joto.
Look for something to do in the church.
Tafuta kitu cha kufanya kanisani.
What are you doing?
Unafanya nini?
So be known.
Julikana.
God told Moses, gather the elders of your land.
Mungu akamwambia Musa, wakusanye wazee
The people that you know.
wale ambao unawajua.
Not me, God knowing them.
Sio Mungu kuwajua.
You know.
Wewe unawajua.
Sio mimi Mungu nao wajua.
It is not God who knows them.
Hatuitwi kwenye huduma kwa sababu tunajulikana na Mungu.
We are not called to the ministry because we are known to God.
New theology.
Theolojia mpya.
Niseme na watu mko hapa. Kuna people mko busy kwenda kwenye prayer mountains.
There are people who are very busy kwenda maombi.
Mnatafuta vision.
You are looking for, unatafuta maono, yes.
Mnatafuta anointing.
Unatafuta upako.
Vision, anointing haipatikani kwenye prayer meeting.
Maono, it is not found in the mountains.
Inapatikana kanisani
It is found in church.
kwa pasta wako.
Under your pastor.
Sasa Mungu alimwambia tafuta watu ambao wewe Musa unawajua.
Look for people that you know.
You want to be used by God.
Unataka kutumiwa na Mungu.
Nataka Mungu aseme nami. Wrong.
I want God to speak to me.
Let me talk to you, Pastor Rush.
Nasikia.
Hauko hapa kufanya kitu ulichomsikia Mungu anasema.
I'm not here to do what the Lord, I heard God say.
Uko hapa kufanya kile Pastor T aliambiwa na Mungu.
Niko hapa kufanya kile mchungaji Pastor T ameambiwa na Mungu nifanye.
Should I speak something ambayo
Yes, speak, sir.
itakuumiza? Hatuko hapa kumtumikia Mungu.
We are not here to serve God. Huh.
Tuko hapa kuwatumikia watu Mungu aliowaweka.
We are here to serve men called by God.
Huwezi ukapiga magoti, makofi.
You will not clap
Kwa sababu uko busy in the prayer mountain
because you are busy in the prayer mountains.
to hear what God is speaking.
Kutafuta kila Mungu anasema.
David said, I'll go into the mountain.
Daudi akasema, nitaenda pale milimani.
Psalms 121.
Zaburi 121.
I'll go in the mountain to find what God is speaking.
Taenda milimani nitafute kila Mungu anasema.
God is not there.
Mungu hayuko pale.
God is in your pastor.
Mungu yuko kwenye mchungaji.
If you cannot respect your pastor,
Kama huwezi ukamheshimu mchungaji,
you cannot respect God.
huwezi ukamheshimu Mungu.
So God said,
Mungu akasema,
look for people that you know.
watafute watu unawajua wewe.
So principle number one, be known to your pastor.
Kanuni ya kwanza, julikana kwa mchungaji wako.
Hata kama hataki kukujua,
Even if he doesn't want to know you, look for a reason that he will know you.
tafuta sababu ya kukujua. Uliza pastor anakujaga lini kanisani?
Ask when he comes to church.
Anakujaga Jumanne.
He comes on Wednesdays.
Sawa, Jumatano vyovyote.
Okay. Huko anakujanga Jumatano.
Anakujaga saa ngapi? Anakujaga Jumatano. Anakuja Jumatano, si ndio? Asante. Pastor anakujaga Jumatano. Anakuja saa ngapi?
What time does he come?
Anakuja saa ngapi?
Saa tano.
Saa 4, saa 5. Unakuja hapa saa 3.
You come here at 9 a.m.
Unachukua dekio.
Unaanza kupiga deki hapa. You begin cleaning.
Unapiga deki huku kanisani.
You begin cleaning the church.
Alafu you make sure ile saa 5 anapoingia
Unahakikisha when he comes in,
uko pale kwenye.
you are somewhere near the door when he passes by. Position yourself.
Akiwa anaingia, praise the Lord, pastor.
When he comes in,
Praise the Lord, pastor.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
How are you, sir?
Uko aje?
Is everything okay, sir?
Mambo yako sawa?
Pastor is asking, who is this?
Mchungaji aulize ni nani?
So you make sure that you are known.
Hakikisha unajulikana.
Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kujipendekeza.
The kingdom of God is one that you must show.
Lazima ujipendekeze.
You have to show forth.
Sasa kuna watu wamekaa tu akiniona.
There are others seated waiting to be seen. Pick a pause.
Akijua kuna watu wana hela hapa atatuita.
They are thinking because money somewhere.
Wewe endelea kukaa tu.
Continue sitting.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, julikana.
Praise the Lord. Principle number 1, be known to your pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Does your pastor knows you?
Je, mchungaji wako anakujua?
Do you have a relationship with him?
Una uhusiano na yeye?
Number two,
Ya pili, kanuni ya pili.
bring those people in the tent.
Walete wale watu kwenye
Hema.
hema.
It is not enough to be known by a pastor.
Haitoshi kujulikana kwa mchungaji.
Be found in the tent.
Patikana kwenye hema.
Every time when you have opportunity,
Wakati wowote ambao una nafasi,
be found in the church.
patikana kanisani.
God does not use capable man.
Mungu hatumii watu ambao wenye wanauweza.
God uses available men.
Anatumia wale watu ambao wanapatikana.
And when you are in the tent,
Na ukiwa pale kwenye hema,
when your pastor is talking,
mchungaji wako anaposema,
don't just be a tourist.
usikuwe basi mtalii tu.
When you come to the tent,
Ukikuja kwenye hema,
you come with the following things.
unakuja na mambo haya.
You come with your Bible.
Unakuja na Biblia.
Let me see your Bible.
Wacha tuone Biblia yako.
Number two, you come with your notebook.
Ya pili, unakuja na sehemu ya kuandika.
When your pastor starts speaking,
Mchungaji wako anaposema na wewe, unaanza kuandika.
you start writing. There are things he might speak today, of which you don't need them today.
Kuna mambo anaweza sema leo, hauhitaji leo, utayahitaji pale mbele, miaka miwili inayokuja.
You will need them 2 years to come. Right?
Andika.
Don't trust your brain.
Usiamini sana akili zako.
Because the Bible says,
Biblia inasema
moyo ni mdanganyifu.
the heart is deceitful.
Unadanganya.
Deceitful.
Kwa hiyo be available in the church.
Patikana kwenye hema.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ukiwa kanisani, namba 3,
When you are in the church, number 3,
look for something to do in the church.
tafuta kitu cha kufanya kanisani.
Hata kama position zote zimeshachukuliwa kanisani,
Even if everything else has been taken by people,
there is one for you.
kuna kitu cha kwako.
Put a suit like the way I put it today and go and take a mopper in the toilet.
Vaa suti nzuri kama ya bishop. Achukua basi kile kitu cha kuosha choo pale.
They want to prevent you cleaning the toilet.
Hawatakuzuia kuosha choo.
Wanaweza wakakuzuia kukaa hapa mbele,
They can restrict you from sitting here.
lakini not in the toilet.
Lakini huko hawatakuzuia kuosha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Have something to do in the church.
Kuwa na kitu cha kufanya.
So be available in the tent.
Patikana katika hema.
How many services do you have here in a week?
Service tunazo mbili hapa.
Are you available in all those services?
In the week.
Yes. Monday to Sunday.
9? Yes. 9.
Nine services. How many do you attend?
Ha.
I'm speaking to you. How many do you attend?
Wewe unakuja ngapi?
You. I'm speaking to you. How many do you attend? And you say you are a member of this church?
2 Sunday. Na unasema wewe ni mshirika hapa.
I'm the member of Limuru Life Church.
Mimi ni mshirika wa kanisa la Life Church Limuru.
You come in one service, Sunday, and late.
Unakuja ibada moja ya kwanza Jumapili. Na unakuja umechelewa. Na wewe ni mshirika.
And you say, I want to be anointed by God.
Nataka kupakwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God may he use me.
Mungu kwamba unaweze ukanitumia.
God does not use raised people.
Atumii watu wavivu.
God does not look for capable men.
Atafuti watu ambao wana uwezo.
He uses available men.
Anatafuta wale ambao wanapatikana.
All the people who were used in the Bible
Watu wote ambao alitumia kwenye Biblia walikuwa wanapatikana.
were the available men. Okay, you say, I'm busy.
Unasema basi wewe uko busy busy.
Do you know busy?
Wewe unajua busy inamaanisha nini?
Busy manake be,
Maana ya B pale kuwa, U hapo chini ya S pale
being, you, under, S, satanic. And Y?
na Y yoke.
Yoke. So maana ya kuwa busy, maana yake I'm being under satanic.
Maana ya kuwa busy ni kuwa chini ya influence ya shetani.
Ndio maana ya busy. I know you are working.
Anajua unafanya kazi, pia yeye anafanya kazi nzuri tu.
I'm also working. Very good. When are you free?
Unakuwa free saa ngapi?
Sunday.
Jumapili.
What do you on Sunday? I'll come very early service.
Nakuja mapema asubuhi kwenye ibada, ibada ya kwanza.
On the first service. After there, I go to service my car,
Baada ya hapo ninaenda kutengeneza gari langu, kuosha nguo zangu, na uko busy
to wash my clothes. And you are busy. Busy all week.
wiki mzima busy.
And even the day where you're supposed to be present in the kuwepo uweponi mwa Mungu,
Jumapili pia unahitajika ukue hapa bado busy.
you only come for service 1 hour,
Unakuja ibada saa 1, masaa 2.
2 hours. If I'm me, ningekuwa nashinda ibada zote kanisani.
Kama niwe, I could stay here the whole day.
Oh, pastor, now there is a house to clean.
Mchungaji, kuna nyumba ya kuosha.
When do you sleep?
Unalala saa ngapi?
Because you trust doctors
Unaamini madaktari sana
more than your pastors.
zaidi kuliko wachungaji wako.
Your doctors told you,
Wachungaji wako walikuambia lazima ulale masaa 8.
you must be sleeping for 8 hours. So you are so busy sleeping 8 hours.
Unalala vizuri masaa 8.
That's why you have a lot of dirty clothes.
Ndiposa una nguo nyingi chafu.
That's why your house is very dirty.
Ndio maana nyumba yako ni chafu.
Don't tell me you are busy.
Usiseme wewe uko busy.
There is always time.
Kuna muda tu wakati wote.
Our body becomes the way you treat it.
Mwili huu unakuwa jinsi ambao tumeufanya.
If you train to sleep for 2 hours,
Ukijifunza kulala masaa 2 itatosha tu.
it will be enough for your sleep. You are busy cooking 3 meals.
Uko busy kupika vyakula mara 3 kwa siku.
While a human being can live with 1 meal after every 2 days.
Mtu kawaida anaweza akaishi na chakula kimoja tu, umekula kwa siku 2.
Yes, you can live.
Unaweza ukaishi.
You are busy to cook breakfast.
Unapika cha asubuhi,
When you finish breakfast, you lunch.
unapika cha mchana, unapika cha jioni,
When you finish lunch, dinner. When you finish dinner, coffee before you.
unatafuta kahawa. Watu wa Silver Spoon.
Hallelujah. Praise the Lord. Let me put a comma here.
Wacha aweke,
I'll continue in the second service.
ataendelea kwenye ibada ya pili.
There are those who are saying, we are leaving now.
Kuna wale wanasema tunaondoka sasa,
We'll be on YouTube.
tutakuwa online pale.
Please follow us. Continue following us online.
Naendelea kufuata pale online.
But if you say, I want from today to be available in the church,
Lakini kama unasema basi mimi nitapatikana kanisani, keti.
stay. You won't die. Your things won't be destroyed by only 4 hours in the church.
Hauwezi kufa, vitu vyako havitaharibika. Unahitaji tu masaa 4.
These 4 hours you are spending in the church,
Ai, masaa 4 kanisani,
you think your things won't be destroyed.
vitu vyako haviwezi vikaharibika.
Stay. I say stay. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Father, I thank you asante kwa kila ambaye amesikiliza ujumbe huu.
Baba, thank you for those who have listened.
Asante kwa sababu kuanzia sasa kuna watu wataanza kupatikana,
Thank you because there are those that will become available.
watapatikana ndani ya kanisa.
They will be found in the church.
Asante kwa sababu ya wale watakaoanza Bwana,
Thank you because of those who will start.
wataanza kujulikana na mchungaji.
They will start to be known by their pastor.
Walikuwa wamejificha.
They had hidden themselves.
Alihama kutoka kanisa fulani, akasema ninakuja ndani ya kanisa hili, sitaki kujulikana, sitaki kujulikana.
They left a particular church. They are coming to this church. They never want to be known. They never want to help them all, Lord.
Wasaidie Bwana. Yeye anayetafuta ajitengae na wenzake,
The one that isolates themselves, looking for their own things to do.
anatafuta mambo yake mwenyewe, anafungua mlango kwa shetani.
They are opening a door for the devil.
Mungu wasaidie kuelewa ya kwamba umewapa baba
Help them to understand. You have given them a father, one who wants to know them, one that you want them to have a relationship.
mtu ambaye unataka awajue, mtu ambaye unataka awe na mahusiano nao. Wasaidie kufunguka katika fahamu zao, wasaidie kufunguka katika akili zao,
Help them to understand so that their thoughts can be opened up.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninaomba kwa ajili ya wale walio wagonjwa.
Pray for those who are sick.
Kama ni mgonjwa, shika mahali pale unaumwa.
If you are sick, touch the place where you feel pain.
Nilipokuwa nazungumza neno hili,
As he was speaking this word, there was life that was coming in.
uzima uliingia ndani yako. Ninaachilia uzima na uponyaji katika mwili wako sasa, katika jina la Yesu Kristo.
He releases life in the name of Jesus Christ.
Pokea uzima sahi, pokea uzima sahi, pokea uzima katika jina la Yesu.
Receive life. Receive life now. Receive life now.
Asante Bwana kwa haya unayoyafanya, na umekuwa mzima katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus, for those that in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Asante.
Amen. Come on, somebody celebrate Bishop Dickson. Kenyans, we can do better for the Tanzanian brothers and sisters. Come on, just lift up your hands above your head, celebrate Jesus. For 1 minute, church. For 1 minute, church. For 1 minute, church, appreciate the grace of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Father, we glorify you. Can just open up your mouth in 60 seconds. Satama namreke palata rabia sabata. Rapela feketomea sataya. Shala pekatamila. Sahala pena kasela vedea. Rapela piakataya na mea sanaya. Rikos kalila bataya. Somebody open up your mouth and pray. Satofekedia bakaya. For them that the devil had hidden, that you will not receive the blessing of your father. We unveil you in the spirit. Kahatos kebada. Ranka prena mia badaya. Rapia zakaya. Is someone lifting up a prayer? Sahata rekempresabila ratenamisa katia dakaya. For them that felt like orphans, rakanto fekepria shelatoina mia pata rampa sakatai. Thank you, Jesus. Our God is good. Someone needed to hear so that they can stop behaving like orphans, because you have been planted in the house of God. I struggled with fatherhood. I struggled because I was raised up by men who mistreated me. And every time the image of a spiritual father, a biological father, is distorted, people don't want to know God. Because don't tell me about a father, because the representation of fathers is this one who mistreated me. You don't tell people as such. But as the man of God preached, I could sense streams of healing. You see, these are not things men make public. No. Kuna watu wengi kanisani wameumizwa sana hata kuliko kwa dunia. But there were streams, streams, healing, forgiveness. All of a sudden now you are free.
I don't have to ask you whether you are free. I know you are free. And I pray that you will get the message. Being planted in the house of God. Remember, we were taught that that is how orphans are planted. They find a father in church. Glory to God. Glory to God. Bishop has written 2 books. Actually 3. The third one, I'm told it's being printed. This one says, Finishing Well. I hope the media team can get those pictures. We display them. And the other one is Siri Iliyomo Katika Kusubiri, the secret that is there in waiting. The other book that I had the privilege to look at, hapo sasa ndio unajua uzuri saa zingine ya kukaa karibu na wazee, Siri ya Ndoa. He told me he will send some few copies for us. Amen. Are we ready to give our offerings? Are we ready to give our offerings? Please take out your checkbooks. Glory to God. Glory to God. Hamuna imani, Bwana Yesu I don't have to say I'm prophesying. You can begin practicing. Amen. Amen. Take out your phones. Let's have the giving details on the screens. Praise the Lord. The second service people, naona wananiangalia na huko nje. Are we there, all of us? Media team, please be quick. For those who are giving your offerings and tithes, if you need an envelope, just lift up your hand. The ushers should minister to you quickly, quickly, quickly. Glory to God. Let's just lift up our offerings. If that yours is in the phone, just for a second, just speak. Money has ears. Speak to it. Speak to it. Father, we thank you for the giving of your people. They give a portion of what you have blessed them with. And oh Lord, we pray in the name of Jesus Christ, such that they give in abundance, may they receive. May you shut every devourer that is coming against their finances as they release gifts from to the church to continue your work. May you continue to bless their work. May you continue to bless their businesses, as even they release sacrificial seeds in the name of Jesus Christ, as they're pushed and being instructed by your Spirit, oh Lord. May you bring abundance to their camp. In the name of Jesus, we have prayed and believed. Come on, somebody celebrate Jesus one more time. Glory to God. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen. God bless you. For those who are living, may God do you well. The offering baskets are here, behind there. Also here, behind there, lift your hand. Yes, there is one there. We are taking men, nasikia kings and priests mnapatana pale nje. So let's move quickly. We have 4 minutes to the next service. God bless you.